Nuru ya Ulimwengu. Nuru ya Ulimwengu.
Mpenzi mtazamaji wa Buludoza TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Habari za uzima. Naamini kwamba wakati huu ni buheri wa afya njema kabisa. Na siku ya leo ninakukaribisha katika kipindi chetu pendwa, Nuru ya Ulimwengu. Niko na ujumbe mzuri sana ambao Mungu amenipa kwa ajili yako. Nataka nishare na wewe dakika chache za baraka, dakika chache ambazo ni za kukufungua pale ulipokwama katika harakati zako za kimaisha, harakati zako za kila siku. Na siku hii ya leo sitakuwa peke yangu, niko na mtumishi wa Mungu, atajitambulisha yeye mwenyewe hapa.
Kwa majina yangu ninaitwa Nyota ya Mungu, uzao wa Nabii Buludoza. Watazamaji wetu karibuni sana.
Yes, kama alivyosema yeye anaitwa Nyota ya Bwana. Niko naye mahali hapa kwa dakika chache nikishirikiana naye kuhakikisha kwamba tunakuletea ule ujumbe ambao Mungu ametupa kwa ajili yako. Na siku ya leo nitazungumza hasa kuhusiana na habari za uadui na maadui. Ninaamini katika harakati zako za kila siku umekuwa ukipambana sana kupigana na maadui, kuwashinda maadui. Unatafuta namna ya kuondoka katikati ya mikono ya maadui waliokuzunguka. Ni namna gani unaweza kuwashinda? Ni namna gani unaweza kujinasua katika mtego mkubwa ambao wameutegeshea mbele zako ili ukunase na usifanikiwe. Lakini nahitaji nikueleze jambo moja, mwana wa Mungu naye nisikiliza na kunitazama wakati huu kupitia kipindi chetu pendwa Nuru ya Ulimwengu, kwamba hauwezi mshinda adui, hauwezi pigana na adui pia ambaye humjui ni nani. Hauwezi shinda adui ambaye hujui ni nani. Chanzo cha kushinda adui ni baada ya kujua adui ni nani, yuko wapi na anataka nini. Na katika hili tumeshuhudia watu wengi wakikwama kwa muda mrefu sana, wakitafuta namna ya kumalizana na adui zao na kesi zinazowavuruga na kuwasumbua, lakini wanatumia muda mwingi sana kuzishinda hizo kesi ambazo zimekuwa zikiwakabili, kwa sababu mara nyingi watu wanapigana na maadui pasipo kujua adui zao ni hakina nani. Nahitaji nikueleze, tumekuwa wanafunzi wazuri na wafuasi wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na ametuelezea mambo mengi sana hasa kuhusu habari ya adui zetu wanaotuzunguka kila itwapo leo. Na nimekueleza hapo awali kwamba usipojua adui yako ni nani, sio rahisi kumshinda na sio rahisi kumwangusha, kwa maana kila utakapokuwa unajaribu kupambana naye hautapata nguvu ya kumshinda kwa sababu hujui ni nani na yuko wapi. Kuna scenarios chache ambazo nahitaji nikupe ili kukufungua macho. Tunatazama hata kuanzia kwa Adamu, mtu wa kwanza katika uumbaji wa Mungu. Mungu alipomaliza kumuumba akampa mwanamke, lakini mwanamke ndiye aliyegeuka kuwa adui namba moja kwake, kwa maana kwamba ni mtu aliyekuwa karibu na yeye. Tunaangalia kwa Abili na Kaini. Mtu wa kwanza kuwa adui kwa Abili alikuwa ni Kaini ndugu yake. Ni mtu wa karibu kabisa. Wamekuwa pamoja, wakila pamoja, wakifanya shughuli zao pamoja, lakini ghafla tu anambadilikia. Tunashuhudia kwa watumishi mbalimbali, wale waliowafanyia mabaya kwa asilimia kubwa ni wale waliowapa nafasi kubwa katika maisha yao, wakiamini ni ndugu, ni jamaa, ni marafiki. Adui kwa Yesu Kristo namba moja alikuwa ni Yuda Iskariote. Ndiye alikuwa adui, na huyo alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wake aliowaamini kwa asilimia kubwa, akijua wanaweza kumsaidia katika kazi zake za kila siku. Lakini kumbe ilikuwa ni kiumbe cha hatari ambacho kinachota taarifa zake kile itwapo leo na kupeleka kwa maadui. Nahitaji nikueleze leo, wanaokuua na kukuangamiza mapema hawatoki mbali na wewe, mara nyingi wako karibu na wewe. Wale uliowaamini, uliowapa nafasi katika mazingira yako, uliowapa nafasi katika shughuli zako za kila siku, ndio wanaweza kukuangamiza. Rais wa nchi hii hawezi kuuawa au kupata madhara kutoka kwa raia wa kawaida, kwa maana kila kitu kitakachotoka kwa raia wa kawaida kwenda kwa rais lazima kitachunguzwa kwa umakini sana. Lakini hawa waliomzunguka, walio karibu na yeye, walinzi na kadhalika, hao wana advantage kubwa ya kufanya chochote wakati wowote mbele ya rais. Kwa maana kwamba ujumbe wangu unajikita hapo kwamba adui za mtu ni wale walioko karibu na yeye. Adui za mtu hawatoki mbali. Walio karibu na wewe wanaweza kufanya chochote wakati wowote. Kwa hiyo inahitaji kwanza ulitambue hilo kwamba wewe ambaye upo katika nafasi ya kukua na unahitaji kuwa mtu mkubwa baadaye, na ili uwe mtu mkubwa lazima utawahitaji watu, lakini kabla ya kutengeneza watu lazima uchunguze mioyo ya watu ulio nao, lazima uchunguze lifestyle ya watu waliokuzunguka ili ujue hao watu ulio nao unaweza fika mbali au utaishia katikati. Ni ukweli mtupu kwamba watu wengi wamefeli, si kwa sababu hawakuwa na maarifa, hawakuwa na ufahamu juu ya kile wanachokifanya. Ukiwafuatilia na kuwachunguza wapi wamekwama, watakupa majibu mazuri kwamba waliamini watu na watu wakawaangusha. Ni kweli hao nao waamini wanaweza wakawa sababu muhimu sana ya kukuangusha au kukusaidia ufanikiwe. Je, umeshachukua muda na kuanza kufanya auditing ya kila mtu ambaye yuko karibu na wewe? Lazima ujifunze kufanya auditing kwa kila mtu ambaye umeruhusu akae karibu na wewe, umeruhusu awe sehemu ya maisha ambayo unahitaji kuyaishi hapa ulimwenguni. Ni muhimu sana, kwa maana usipofanya auditing, siku moja utakuja kulia machozi ambayo hautakuja kusahau kwenye maisha yako. Lazima ufanye auditing, ni muhimu sana, ya watu walioko karibu na wewe, maana watu unaowasogeza karibu na wewe ni dhahiri shairi kwamba wana nafasi kubwa ya kukurudisha nyuma. Na ukishafanya auditing juu ya kila mtu ukajihakikishia kama mtu umegundua baadaye anaweza kukuumiza, usiumie kumpunguza. Lazima watu wengi waliofanikiwa kwenye maisha wamejifunza kupunguza baadhi ya watu kwenye maisha. Lazima ujifunze hiyo kanuni. Kuna watu lazima watapungua, watakuwa mbali na wewe, na kuna watu utasonga nao mbele kwa sababu ya ile mioyo walionayo. Kuna watu wamebeba furaha pale wewe unapofanikiwa, lakini kuna watu wamebeba hasira juu ya mafanikio yako, japo bado uko nao na umewaamini sana. Lazima usinungunike wala kuhuzunika pale mtu fulani anapokaa mbali na wewe. Usihuzunike wala kukata tamaa pale unapoamua kumpunguza fulani kwenye sehemu ya maisha yako, hata kama watu walikuwa wanaona ni wa muhimu na baraka kwako. Ni jambo la muhimu sana kulizingatia, hasa katika wewe ambaye unapanda katika maisha. Ni kweli watu wanaotuumiza na kuturudisha nyuma ni wale tunaoamini wanaweza kutupa tuliowapa moyo, tuliowapa heshima, wanaweza kutuumiza na kutuvunja moyo. Lazima uwe makini na kila mtu aliyeko karibu na wewe ili upate kufikia malengo yako. Je, unaamini haya ninayozungumza? Hebu soma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 anzia mstari wa 34.
Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 34 imeandikwa, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Ndiyo, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. Ndiyo, la,
La, sikuja kuleta amani,
sikuja kuleta amani
bali upanga.
bali upanga. Ndiyo,
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwewe mtu.
Yes. Na mkwe na mkwe mtu. Ndiyo.
Na adui za mtu
Na adui za mtu
ni wale wa nyumbani mwake.
ni wale wa nyumbani mwake. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake, wale wanaokujua vizuri. Anayekujua vizuri anaweza kukutia kashfa na watu wakaamini. Anayekujua vizuri anaweza kutoa ushahidi wa jambo lolote lile na watu wakaamini hilo. Kwa ni muhimu sana kuchunguza watu ulionao, watu walio karibu na wewe. Usiamini mtu kabla ya kumfanyia auditing ya uhakika, maana watu wanabadilika. Binadamu huyu amekuwa katili zaidi ya mnyama. Unaweza ukamtengenezea platform nzuri kabisa, lakini kesho akakulipa machungu. Yesu anasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Anaimaanisha hili kwa sababu alishagundua scenarios mbalimbali kupitia mitume wake, wanafunzi wake. Alishagundua mienendo ya Yuda Iskarioti. Alishaona mawasiliano kati ya Yuda Iskarioti na Mafarisayo, kwamba yeye ndiye anaweza kutumika kuharibu ufalme aliopewa Kristo. Kumbuka, mara nyingi walio karibu na wewe wanaweza kukuangamiza huku wakiwa wanakubusu. Yesu alisalitiwa na Yuda Iskarioti, mwanafunzi wake, kwa kumbusu kabisa, akiwa anamchekea. Busu ni ishara ya upendo. Hawa walioko karibu na wewe wanakuonyesha uso wa furaha, uso wa upendo, moyo wa kukupenda, lakini mioyoni mwao wamebeba hasira kubwa kuhusu maisha yako. Lazima uchunguze kila mmoja. Anayekupenda kweli haangalii wingi wa vitu, wingi wa matendo makubwa na mema unayoyafanya kwake. Mara nyingi anayekupenda kweli anaweza kujua tafsiri ya kile kilichobebwa na moyo wako juu yake kabla haujazungumza. Anaweza kuona ule upendo ulionao kwenye moyo wako juu yake kabla hujamtamkia wazi wazi ya kuwa unampenda. Mara nyingi mtu yeyote anayekupenda kwa sababu ya vitu, huyo jihadhari naye. Mtu yeyote anayekupenda kwa sababu ya kile ulichompa, jihadhari na huyo mtu. Lakini yule anayekukubali, anayekuheshimu, anayekutii, anayetembea na wewe, uwe una kitu huna kitu, hapo kuna love, kuna upendo wa kweli. Lazima mtu mwenye upendo juu ya maisha yako aangalii vile ulivyo, anaangalia kile mnahitaji kufanya kwenye maisha yenu. Yesu anazungumza, anasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Alishaelewa jambo hili pia. Nisome kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu sura 22 anzia ule mstari wa 31.
Luka 22 mstari wa 31 imeandikwa, akasema,
Ndiyo Yesu mwenyewe akasema, Simoni, Simoni, tazama.
Simoni, Simoni, tazama, Shetani ameweka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
Soma vizuri hapo.
Akasema, Simoni, Simoni, tazama, Shetani amewaweka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
Akasema, Simoni, Simoni, tazama. Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anaambia tazama, shetani amewaweka ninyi kuwapepeta kama ngano. Yaani kuna watu leo walikuwa wana mwenendo mzuri, wanamjua Kristo vizuri, wametembea vizuri, wametumia muda mwingi kutafuta neema, lakini ghafla tu shetani anawakamata kuwapepeta kama ngano. Aha.
Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike.
Sikiliza, na kipindi ambacho shetani anakupepeta wewe, anakuyumbisha yumbisha, kama hakuna mtu wa kukuombea hauwezi kufanikiwa, lazima tu udondoke. Ila Yesu akamwambia Simoni, lakini mimi nimekuombea wewe. Yupo mtu ambaye Malaika wa Mungu anasimama kumwombea kwamba bali na wengine wanapepetwa, lakini huyu ni mwanafunzi wangu mzuri, ni mwanafunzi wangu wa siri niliyependezwa naye. Yesu anajua kuwa Simoni atamkana, ndiye Petro Simoni huyu, lakini akamwombea kwa maana alishaujua moyo wa Petro kwamba ni mtu ambaye ako na ufahamu mzuri na uelewa mzuri. Endelea pale.
Nawe utakapoongoka
Akasema nawe utakapoongoka
waimarishe ndugu zako.
uwaimarishe ndugu zako. Yesu anamwombea Simoni kwamba atakapoongoka Simoni akaifuata njia halali ya Kristo, basi aimarishe ndugu zake, aimarishe wengine ambao wako chini yake. Leo kuna mtu unaweza kumwamini halee ndugu zake wengine, lakini kumbe ni pepo. Ila Yesu akamwombea huyu, na kila mtu anajua anayemwombea kwa ajili ya wengine. Kuna mtu unaweza kumwamini ukampa nafasi ili arehe wengine, badala yake akawa chanzo cha kuharibu, akawa chanzo cha kuangusha. Na ukishamjua, fukuza huyo, toa chini ya mbingu yako, toa, futa kabisa kwenye hema lako, maana huyo ni Yuda Iskariote. Soma pale.
Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe,
Akamwambia Bwana Petro akamwambia, niwapo pamoja nawe.
mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni.
Akasema mimi niko tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Akiwa anazungumza hayo hajajua vita ambayo inakuja. Akajihakikishia kabisa kwamba yuko tayari kuwa na Kristo, iwe ni kifo au iwe ni gerezani. Yesu akasemaje?
Akasema, nakwambia Petro, jogoo hatawika leo
Yesu akasema, nakwambia Simoni, ndio jogoo hata wika leo
kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa haunijui.
kabla haujanikana mara tatu ya kuwa haunijui. Leo kuna watu umejihakikishia kabisa wameshakukana kwa kadiri ya matendo yao, kwa kadiri ya tabia zao, wameshakukana, japo waliapa kwamba siwezi kukusahau kwenye maisha yangu, wewe umenitoa mbali, siwezi kukusahau. Mara nyingi wanaokusaliti ni wale wanaokupa maneno ya kuwaamini, wanaokupa maneno ili uendelee kuamini, wanaokupa maneno ya imani. Hao ndio wepesi wa kukusaliti. Tena mara nyingi usiamini hao wanaotamka tamka mbele zako, wanaoweka nadhiri mbele zako, ni wepesi hao kukusaliti na kukana. Wale wasioongea mara nyingi hao wanaweza kulibeba agano, hao wanaweza kusimama, hao wanaweza kuwa majasiri. Mara nyingi wanaotutendea mema ni wale ambao hatujui kama wanaweza kutufanyia mema, kwa sababu kuna watu baadhi na wachache ambao kwa maneno yao ya ulaghai tunaamini ndiyo sahihi kwenye maisha yetu. Lazima ujifunze hiyo kanuni, na inaweza kukusaidia na inaweza kukuinua. Ukiwa kiongozi kiroho, lazima umuombe Mungu akupe akili na ufahamu wa kuelewa kila aina ya mtu ambaye uko naye. Wanaokupenda mara nyingi hawaongei maneno mengi. Wanaokupenda ni wapole, wamenyamaza kimya, wanaangalia kila majira na nyakati yanayotokea ni namna gani wanaweza kujihifadhi mbele yako. Yesu akamwambia Petro, kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Ndio.
Akamuuliza, Je, hapo nilipowatuma hamna mfuko?
Akamuuliza, je? Akawauliza, je, hapo nilipowatuma, ndio,
Hamna mfuko
hapo nilipowatuma mkiwa hamna mfuko wala mkoba wala viatu,
wala mkoba wala viatu? Mlipungukiwa na kitu?
kuna chochote mlipungukiwa hapo nilipowatuma? Nenda kahubiri injili hapo, nenda kasimame hapo, mkiwa hamna fedha, hamna chakula, hamna cha kuvaa, kuna chochote kilipungua juu yenu? Ndio.
Wakasema, la.
Wakasema la. Akawaambia, kuna chochote mlipungukiwa? Kwa maana Yesu alijua mambo yote Hili yatokee, yeye ndiye chanzo. Na kushangaa leo unamkimbia mwenye chanzo. Lazima upungukiwe. Maadui waliokuzunguka ni wale wa karibu na wewe. Yesu mara nyingi alijionea maadui na kutambua maadui katikati ya wanafunzi wake, kwamba hawa japo niko pamoja nao na kula nao chakula meza moja, baadhi yao mioyo yao iko mbali na mimi, japo wanaongea na kunipa ahadi nyingi, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Je, unawezaje kuangusha hawa? Unawezaje kuwapinga hawa? Unawezaje kuwakataa maadui ili wakae mbali na wewe? Hauwezi kumkimbia adui kama haujasimama sawasawa na Mungu. Maana tabia ya maadui, wao hawasimamagi na Mungu, wanasimama na mapepo na shetani ndiye kiongozi wao na mwalimu wao. Hauwezi kuwapinga hawa na kuangusha kama haujasimama sawasawa na Mungu wako. Hebu nisikilize. Ili uwapinge maadui, uangushe maadui, lazima usimame sawasawa na Mungu. Ukiwa mbali na uwepo wa Mungu maishani mwako, hakuna adui utaweza kumwangusha. Hakuna adui utaweza kuona ananyenyekea mbele zako, kwa sababu unaposimama na Mungu aliye hai, yeye ndiye huinuka na kuwapinga adui zako. Nisome kitabu cha Kutoka sura 23 kuanzia mstari wa 20.
Nasoma kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 20, imeandikwa: Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako
Ndiyo. Tazama, mimi namtuma malaika. Sikiliza, ukisoma kitabu cha Ufunuo sura 22, Yesu anasema amekwisha kumtuma malaika wake kanisani. Na hapa kwenye kitabu cha Kutoka, kwa nini kitabu cha Kutoka? Maana yake kuna mahali unahitaji kutoka ila umekwama, maadui wanakuchelewesha. Sasa katika kitabu hicho cha Kutoka kumeandikwa kwamba tazama, Mungu amemtuma malaika. Ndio,
ili akulinde njiani na akupeleke mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Mungu tayari ameshamtuma malaika mbele zako ili akutunze na kukulinda na kukufikisha mahali pale ambako Mungu amekutengenezea, mahali pa heshima, mahali penye baraka, mahali penye furaha, mahali palipo na maziwa na asali, mahali penye afya njema. Ameshamtuma malaika, na malaika sahihi anazungumza na wewe, anaitwa Nabii Bulldozer. Yuko anasema na wewe, anasema tazama, nimemtuma malaika. Malaika maana yake ni wapakwa mafuta wa Mungu, ndio waliotumwa waende mbele zako, watangulie wanapokusemea na kupigania vita, wewe unapita. Sikiliza, unapokuwa unasema malaika wa Mungu mnilinde, sio wale ambao ulisikia wanawataja kipindi hicho. Malaika ni wale ambao wako kazini, wako kwenye zamu, wanapiga kazi. Malaika ni wapakwa mafuta wa Mungu. Mungu akasema, tazama, nimemtuma malaika aende mbele zako. Ndio,
Ili akulinde njiani na akupeleke mpaka mahali pale nikutengenezeapo.
ndio,
Jitunze mbele yake,
jitunze mbele yake. Jukumu la kujitunza sio la huyu malaika kujitunza mbele yako. Wewe ndio unatakiwa, wewe mwenyewe ndio unatakiwa ujitunze mbele ya huyo malaika. Kisha tambua kwamba ni huyu, wewe ndio una jukumu la kujitunza mbele ya huyo malaika, sio yeye kujitunza mbele yako. Mara nyingi leo kuna watu unawafundisha njia halali ya Mungu, alafu wanataka uwanyenyekee wewe. Wanataka wao wakupe maono, usiwape maono. Wanataka wakuonyeshe njia kwamba ya kupita ni hii. Wanataka wabembeleze wewe. Sikiliza, ni hao wengine, sio malaika huyu wa zamu aliyewekwa kwa agano hili la saba kupiga hilo baragumu, alafu ufalme wa Mungu ukaonekana na utajiri uliotekwa na dunia ukarejeshwa kwenye mikono ya Mungu, kisha wakapewa Wakristo wake. Malaika huyu wa zamu ana jeuri, maana ndiye mwenye mamlaka, hakuna mwingine. Haleluya! Endelea pale.
muisikize sauti yake,
Ni jukumu lenu kuisikiliza sauti yake. Aha.
wala msimtie kasirani,
Hamtakiwi kumkasirisha huyu malaika, ndio
maana hata wasamehe makosa yenu
maana akikasirika hawezi kusamehe makosa yenu. Kati ya watu pekee Mungu amewapa neema ya kwamba wanaweza kusamehe na wasisamehe. Malaika pia wamepewa hiyo neema. Wakikasirika hawawezi kukusamehe, na wasipokusamehe, kwa maana Mungu amewaamini kwa kazi yake, kuna mateso hapo juu yako. Adui wakija watakuangamiza kirahisi, maana ulinzi wa malaika tena haupo juu yako. Endelea pale.
Kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Hawa malaika hawatokusamehe kwa sababu jina la Mungu wao liko ndani yao. Wana mandate ya kila kitu. Ndio.
Lakini ukisikiza sauti yake kweli
Lakini ukisikiliza sauti ya huyo malaika kweli, ukaamua kumsikiliza malaika anayesema na wewe hata wakati huu, ndio,
na kuyatenda yote ninenayo mimi,
na ukatenda yale yote ambayo yananenwa na Mungu kwa kinywa cha huyo malaika,
ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako.
ndipo Mungu unyanyuka kwenye kiti chake cha enzi na anaamua kuwa adui wa adui zako. Sikiliza, chanzo pekee cha Mungu kuwapiga maadui ni pale tu unaposikiliza malaika wake. Kama uko mbali na malaika wake, umejitenga na huyo malaika, hata upigane na maadui kiasi gani, yani ni kelele tu, ni upuuzi tu. Hayo yote unayoyafanya ni upuuzi, hamna chochote unaweza kushinda, kwa sababu chanzo cha kumnyanyua Mungu apigane na maadui zako ni kumsikiliza huyo malaika aliyemweka mbele zako akuongoze. Nahitaji nikueleze, ndio maana unapigana vita haiwi na majibu, haileti matokeo. Yesu akasema, mimi ndiye mzabibu wa kweli, Baba yangu ndiye mkulima. Amen. Na akasema kila tawi linalokaa ndani yangu hilo huzaa sana, na lile ambalo halikai hilo linakatwa, na ghafla lazima linyauke, kwa sababu tawi lolote lisilochota chakula kwenye shina lazima likauke, haliwezi kuzaa matunda, haliwezi hata siku moja kuzaa matunda. Chanzo cha maadui zako kuanguka, unapomsikiliza malaika wa Mungu, pakwa mafuta wa Mungu aliyetumwa mbele yako, ndipo Mungu huinuka na kuanza kuangamiza adui zako. Ndio.
Lakini ukisikiza sauti yake kweli
Lakini ukisikiliza sauti yake kweli
na kuyatenda yote ninenayo mimi,
na kuyatenda yote ninenayo mimi,
ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako
Mungu anaapa, ndipo anaamua kuwa adui wa adui zako
na mtesi wa hao wakutesao.
na mtesi wa hao wakutesao, na mtesi wa hao wakutesao, na mtesi wa hao wakutesao. Shia hapo, mpenzi mtazamaji, lazima uelewe hii kanuni. Vita unayopigana nao, maadui waliokuzunguka, usianze kujibishana nao, achana nao. Wewe mtazamie Mungu wako, na ukisimama katika kweli yake, yeye uiona nafsi yako, roho yako ilivyosimama, ghafla atanyanyuka na kupigania vita, atainuka na kuangusha au maadui zako. Haijalishi wanajisifia kwa kiasi gani ya kuwa wamekuweza, ya kuwa watakumeza, na kuambia tu huyu malaika wa zamu aliyewekwa kwa agano hili, kupitia yeye Mungu anasimama na kuangusha maadui zako. Kuwa jasiri, kuwa na imani, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, nao utaziona baraka za Mungu. Utaona uzima na heshima, utapata kibali kila mahali utakapokuwa, na nguvu ya Mungu ndiyo itakayoangusha kila njia iliyo mbaya mbele zako, na wote watakao kuinukia hawatafanikiwa. Haijalishi wamekusanyana wangapi, wana mipango gani, wana mikakati gani, kama sio kusudi la Mungu hawatafanya chochote dhidi ya maisha yako. Watatawanyika mara moja, wala utawaona mbele zako. Simama na Mungu, tii malaika zake, yaani wapakwa mafuta wake, utaiona nuru mpya na mwanga mpya kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu aliye hai. Amen.
Nuru ya Ulimwengu. Nuru ya Ulimwengu.
Buludoza TV, reconnect me to God.